Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Handasatul Alaqat au uhandisi wa mahusiano. Jinsi gani ambavyo tunaweza tukajenga mahusiano yetu vizuri kama wanajamii. Katika vipindi vilivyopita tulikuwa tukizungumzia mahusiano yetu sisi na jamii inayotuzunguka, na tulizungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukazungumzia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinanihimiza mimi na wewe ndugu yangu Muislam katika kujenga mahusiano yaliyokuwa mazuri. Bila shaka ndugu yangu mtazamaji, utakuwa umekubaliana na mimi kwamba katika ibada muhimu ya mahusiano, ibada ya mahusiano, kwa sababu ndiyo ambayo inachukua muda wetu mwingi sana katika maisha, na mpaka wanachuoni wengine wakasema ibada kama ya swala kwa siku haizidi muda wa inapozungumziwa kusimamisha swala, haizungumziwi kusimamisha swala msikitini, bali kusimamisha swala nje ya msikiti. Kwa maana ipi? Kwa maana ile swala unayokwenda kuiswali msikitini iwe ni sababu ya kukufanya wewe usimamishe ibada ya Mwenyezi Mungu nje ya msikiti, ambao ni muamala, maingiliano yako wewe na wanaokuzunguka, familia yako ya karibu, majirani na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ibada ya msingi yetu sisi kama Waislamu ipo nje ya msikiti, ipo katika mahusiano, ipo katika muamala, iko katika jinsi gani ambavyo wewe unataamiliana na watu wengine. Hili ni jambo la muhimu Muislamu kulielewa, na ndiyo maana katika hadithi zilizopita huko nyuma tulizungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, athqal ma yakunu fi mizani al-abdi yawm al-qiyama, kitu ambacho kitakuwa ni kizito zaidi katika mizani ya mja siku ya Kiyama, husnul khuluq, ni tabia iliyokuwa njema. Itakuwa nzito kuliko ibada zingine. Kwa sababu gani? Husnul khuluq, tabia iliyokuwa njema huwezi kujifanyia wewe mwenyewe. Wewe sababu bwana, mimi na tabia nzuri, kwa sababu gani najifanyia tabia nzuri mwenyewe? Haiwezekani. Tabia nzuri ni ile ambayo unawafanyia watu wengine. Wanakuudhi, unawavumilia. Wanakukasirisha, unawavumilia. Wanakuhitajia msaada, unawasaidia. Hii ndio maana ya kuwa na khuluq, tabia njema. Unazungumza ukweli katika mujtama, mwaminifu katika mujtama. Na hii sifa zote ambazo tunazizungumza, zote hizi ni tabia njema. Kwa hiyo tunapozungumzia ibada ya muamala, jinsi gani unataamiliana na wanaokuzunguka, tunazungumzia moja miongoni mwa ibada kubwa na muhimu sana kwa Muislamu kuweza kuzitekeleza. Kwa hiyo kuna umuhimu ndugu yangu Muislamu kuielewa vizuri ibada hii ya almuamala. Leo ndugu zangu, tutajaribu kuangalia migawanyiko ya mahusiano yetu. Je, haya mahusiano yanagawanyika katika maeneo mangapi? Ni jambo muhimu kufuatilia, kwa sababu unapojua mgawanyiko wa mahusiano na daraja zile za migawanyiko yenyewe, utajua ni jambo gani ambalo unatakiwa ulipe kipaumbele zaidi ya jambo jingine. Yaani hapa tunazungumzia swala la vipaumbele katika mambo ya mahusiano. Ni mahusiano yapi ambayo mimi na wewe tunatakiwa tuyape kipaumbele zaidi, lakini mahusiano yapi ambayo mimi na wewe tutakuwa tunapata fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu kama tutayachukulia kwa uzito unaostahiki. Hivi ni vitu vya msingi, kwa sababu wako ndugu zetu ambao wanajitahidi kutengeneza mahusiano, lakini mahusiano na watu ambao hawastahili kupewa kipaumbele, kama tulivyozungumza katika darasa zilizopita. Mashallah, mtu mtaani kwenye vikao vya Alkasus, ana marafiki kibao, yani mastori nyingi, anasaidia watu kule, akifika sehemu pale, wapi hawa jamaa, yani wote hawa Alkasus nalipa mimi. Mahusiano mazuri, watu wanamuona mtu mkarimu, lakini huyu hajawahi kumnunulia mtoto wake hata ice cream, yani nyumbani, mtoto wake wa kumzaa yeye mwenyewe hajawahi kumnunulia hata ice cream, Akasema amtoe au tamnunulie kitu ambacho anakipenda. Sasa huyu anatengeneza mahusiano ya aina gani? Haya hajajua maana ya vipaumbele katika mahusiano. Kwa hiyo mahusiano tunayazungumzia ni mahusiano ambayo yana vipaumbele vyake. Wewe kama Muislamu ni lazima ujue hizi skills au ujuzi wa jinsi gani ambavyo unatakiwa utengeneze mahusiano na nani, kwa muda gani, kwa wakati gani, kwa sababu gani. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo kila Muislamu anatakiwa avifahamu. Kwa aina ya kwanza ya mahusiano ambayo ipo ni mahusiano yanaitwa almuaqata, mahusiano ya muda. Kizungu wanasema temporary relations, mahusiano ya muda. Haya ni mahusiano, lakini ni mahusiano ya muda, hayana commitment ndani yake, hayana kulazimiana na jambo lolote. Haya mahusiano ya muda. Mfano wanasema al-alaqa sathia wal abira allati takunu ma ashkhas ghuraba, ni mahusiano ambayo yanakuwa na watu ambao huwafahamu wewe. Kad yamuruna ala hayati shakhs khilal al-yawm bishakli sari', wanaweza kupita katika maisha yako haraka haraka tu, kafahamiana naye haraka haraka. Yale mahusiano yanaitwa temporary relation. La yastadi wujudu rabit atifi bainahum, hailazimishi kwamba ni lazima kuwe kuna kiunganishi cha mapenzi baina yao hivi na nini. Mtu amepita katika maisha yako ghafla. Wa min almumkin an tatatawwar hadhihi alalaqa litusbih akthar atifi, lakini inawezekana mahusiano haya ambayo yalikuwa ni temporary yakakuwa yakaendelezwa mpaka yakawa mahusiano yaliyokuwa mazuri, au yanaweza yakasaulika haraka haraka. Kwa mfano, wewe unasafiri na basi kutoka Dar es Salaam labda unakwenda Arusha, unakwenda Iringa, unasafiri na watu wengine, umefika katika siti moja, umekaa na mtu katika siti ile. Kiustaarabu na kutengeneza mahusiano kama tulivyosema katika darasa zilizopita, Muislamu ni yule ambaye anazoeleka na anakubali kuzoeleka. Kwa hiyo huwezi kukaa tu umenuna siti katika siti pale, kuanzia umepanda basi Dar es Salaam mpaka unapofika hujaongea na mtu, uko na simu yake. Wako watu aina hiyo kweli katika mujtama, yani yeye yuko na simu yake tu, akimaliza anafungua kitabu, akimaliza analala, akimaliza mpaka anafika anapokwenda. Huyo aliyokaa pembeni yake hamjui jina lake wala hataki kumjua. Ndio jamii zetu zinavyokwenda hivyo katika maisha ya kimagharibi. Lakini ukweli kwa Muislamu ni lazima amtambue, amsalimie, bana, salamu alaikum, habari yako bana, tunaomba bwana safari yetu iwe ya kheri bwana, tufike salama bwana, na hivi na hivi. Yani almuhimu unafungua maudhui ya kuzungumza naye. Atachukulia kwamba umezungumza na huyo mtu, mmepiga story, mmeingia kwenye siasa, mmetoka mkaingia sijui kwenye mpira, sijui mkaingia katika jambo gani. Hii inaitwa alaka muaqqata, temporary relationship, ambayo inaweza kuwa mmejuana majina, inawezekana mmepeana namba za simu kama itaendelea zaidi, lakini still bado ni temporary. Temporary kwa maana ipi? Kuna mambo ambayo ni wajibu unatakiwa kuyafanya kuhusiana na mahusiano kama haya. La kwanza, haya ni mahusiano ya muda mfupi, hayana commitment kwako kwamba nilikutana naye, kuna bwana nilikutana naye kwenye basi bwana, kila siku sasa ni asubuhi nikiamka nimsalimie bwana, vipi unaendeleaje? Sasa utakuwa umeingia katika issue zingine za mtu, unaanza atakuchoka mwisho, hamjuani shekhe, mmekutana kwenye basi tu, sasa umekuwa mzigo kwake. Sasa asubuhi akiamka message, bwana vipi umeamkaje, watoto wanaendeleaje bwana, hivi na hivi na hivi. Sasa labda yeye awe willing sasa kutokana na zile mazungumzo yenu mliozungumza kwamba hapa kuna haja ya kutengeneza mahusiano sasa baina yetu, yani yawe imara zaidi, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunafanana, tuyajenge yawe vizuri. Kama kuna maamuzi ya aina hiyo sio mbaya, lakini maamuzi ya mahusiano ya aina hii mara nyingi yanaitwa temporary kwa sababu hayana commitment, hayakulazimishi wewe katika mahusiano yale kila saa kuwasiliana na. Hii ya kwanza. Lakini la pili ni mahusiano ambayo hulazimiki wewe kutoa siri zako zote. Sasa bwana, natengeneza mahusiano sasa, nataka nizoeleane na huyu mtu, kwanza kumueleza biashara zako, ukaanza kumueleza changamoto zako, ukaweza kueleza ulivyogombana na mke wako, ukaanza kueleza una watoto wangapi, ukaanza kueleza wanasomea wapi, ukaanza kueleza kazi unayofanya na umeajiriwa wapi. Sasa huko tena unapeleka katika mahusiano sehemu ambayo haihusiki. Haya ni mahusiano ya muda, yatakwenda kumujibu wa muda uliopo. Safari yenu ni kutoka Dar es Salaam labda mpaka Iringa au mpaka Arusha, mpaka mtakapofika pale maa salama. Na inawezekana mule ndani msizungumze, mkazungumza machache, lakini baada ya hapo msizungumze kabisa, kila mtu na shughuli zake. Tunazungumzia aina hii ya mahusiano. Kwa hiyo aina hii ya mahusiano inaitwa temporary. Unapoielewa utajua jinsi gani ya kuifanyia kazi katika mahusiano ambayo unayo. Hii ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ya mahusiano ni mahusiano ya kudumu. Mahusiano ya kudumu, na hii ni aina ya muhimu sana ya mahusiano. Natenganisha ndugu yangu Muislamu unanifuatilia, ili uweze kujua mahusiano haya tunayazungumzia na kujenga mahusiano yetu ni yepi ambayo tunayakusudia katika kuyajenga. Ya pili ni mahusiano ya kudumu. Na hizi wanasema wanachuoni al-alaqatu al-ijtimaiya al-ailiya, ni mahusiano ya kijamii ya kifamilia. Tuaddu al-alaqat al-ailiya min ahami anwa'i al-alaqat, kwa sababu mahusiano haya ya kijamii ni miongoni mwa mahusiano muhimu sana katika jamii. Wa aktharuha qurban, na ndio mahusiano yanatakiwa yawe na ukaribu zaidi na wewe ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo mahusiano ya kifamilia haya ni mahusiano ambayo wewe umelazimika kuwa nayo, hukuchagua kwa sababu umezaliwa katika familia, umekuta familia ni ya baba na mama, umekuta familia ina ndugu zako wengine, baba na mama wana ndugu zao ambao watakuwa ni wajomba na mashangazi na baba wadogo na mama wadogo, nao wana ndugu zao wengine ambao watakuwa ni mabinamu na wengineo, nao wana wazazi wao ambao itakuwa ni babu na wengineo. Nao sasa hii inakuwa ni alaka ailia ya kifamilia ambayo hii ni alaka ya kudumu, sio ile ya ulikuwa unasafiri na mtu kwenye basi, umekutana naye kwenye lifti, umekutana naye sio kwenye kitu gani. Hii ni ya kudumu, yani watu hawa umejikuta uko miongoni mwao kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka. Kwa hiyo ni mahusiano ya kudumu. Haya mahusiano ya kudumu yana msingi, yana haki, yana taratibu zake ambazo Muislamu unatakiwa kuzifanya. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, katika kipindi vinavyokuja tutazungumzia aina hizi za mahusiano na mambo gani ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyatekeleza. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wathamani nakupa huu ujumbe, mitihani ni ya sote viumbe.